Nimeona mama mwingine ambaye anajiita kiongozi pale Tanzania. Ukweli wa mambo nataka niseme, huyu mama hata hajawahi pigiwa kura, hata uongozi ambaye amekalia, ambaye ametawala na ikaisha, ni kiongozi ambaye anaitwa Magufuli aliweza kukufa, ndio huyu akadandia hiyo uongozi, akachukulia mahali pale, akaanza kuongoza watu. Leo hii wanaume, vijana wa mama, sana sana wanaume wamekataa uongozi ya huyu mama. Huyu mama amekuwa kiongozi ambaye anafanana na roho ya mauaji. Kitu ya kwanza, mimi najua vizuri hakuna timu yenye inaendangwa kiwanja kucheza mpira bila timu ingine. Huwezi ukaenda kwa kiwanja peke yako kucheza mpira kama huna timu ingine, kama huna opponent, utacheza aje? Ametuonyesha kitu kingine, hata ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa hizi nchi zetu za East Africa. Sababu gani? Ni nini anaonyesha nchi zingine? Ni nini ametuonyesha? Sababu huyu mama amekuwa mama mtu mwingine mwenye ni kama hajasoma mtu, lakini si makosa yake, sababu Tanzania nasikianga tu amejua kusoma Kiswahili peke yake. Huyu mama anaweza kuchukua kuendaje kufanya uchaguzi bila mgombea? Bila mpinzani. Alafu sisi nchi zingine ama wa Kenya ama wa Uganda ama watu wa wapi tuanze kusema ya kwamba ati ameshinda. Ameshinda aje? Hata nchi yenyewe kama Tanzania wameshinda, huyu mama ameshinda, aligombea na nani? Hakuna uchaguzi umefanyika ya Tanzania. Na tukienda kwa ukweli, inaweza fika mahali kama wanaweza cancel hiyo uchaguzi, hata yeye mwenyewe akakosa kwa hiyo nini orodha ya kusimama, hata hafai kukua, sababu yeye alikuwa anataka kufanya Tanzania kama ni yake. Nchi ni wananchi, na wananchi wameangalia huyu mama anafanya vitu zenye anataka. Unaweza kwenda hata kupiga kura kama mpinzani wako mkali ako ndani, umemweka ndani. Ni kama unataka tupigane na wewe, lakini uambie watu wanifunge mikono. Wanifunge mimi mikono, tuanze kupigana na wewe. Tunapigana namna gani? Si afungulie mwenzake mikono, amfungulie atoke ndani, alafu waende sasa vita. Sisi tunataka mandugu zetu wa Tanzania wakuwe na amani na wachague kiongozi mwenye wanataka. Hata kama ni huyo mama, afungulie wapinzani aende nao kwa race. Waende awashinde, akuwe kiongozi. Wakimshinda akubali aende nyumbani. Hata ako na bahati amekuwa kiongozi. Sababu kama George nini, Pombe Magufuli kama angekufa, huyu mama angekuwa kiongozi. Kwa njia nyingine tunamshuku, tunaona vile ameanza kuongoza Tanzania, anaweza kuwa yeye ndiye alikuwa muuaji. Kwa nini anakatalia kiti? Yaani mama. Kwani huko Tanzania kuna wanaume? Mimi nashukuru sana wanajeshi wa Tanzania wako na wananchi. Huyo mama akwenda kabisa. Anaita wa Kenya ati viumbe. Sisi ni viumbe, sisi ni viumbe vyake. Angalia bwana, akuwe na heshima. Huyu mama akuwe na heshima. Tutaki vitu kama hizo.